Ajali zilikuwa zinatokea, watoto wadogo wanagongwa, ajali nyingi. Nikaamua nijitolee mwenyewe ili kusaidia jamii. Wadau wakubwa wanawavusha mimi kwenye moyo wangu ni watoto wadogo. Nikishamwona watoto wadogo, walemavu, vipofu, yani roho inakuwa inani. Mwingine anaweza akatoka, bosi ananiambia shika 2000, 3000, napata kuishi. Changamoto nazokutana nazo haswa madereva wa daladala wananidharau sana, wananichukulia mimi kama unaweza ukakuta foleni hivi anatanua kwa sababu yeye ananijua, ananiwekea gari, ananiletea. Namshukuru Mwenyezi Mungu ananilinda, sijawahi kutokea nikapata ajali.
Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie siku yangu ya leo ninaposaidia watu, raia na binadamu wote, naona Mungu unisaidie.
Asubuhi nikiamka, ratiba yangu naamka saa 4, saa 3 na kunywa chai, nasubiri muda wa foleni kwa sababu foleni inaanzia saa 9 hadi saa 10 ndio foleni mpaka saa hizi saa moja moja, saa 2.
Magari yanasimama, unakuta kuna watu wanapita hapo, bodaboda zenyewe kwa zenyewe zinagongana. Lakini kama anakuwa mtu kama huyu anasaidia.
Nimejisikia furaha kwa sababu unapita kwa kujiamini, mama mwingine anakuja na bodaboda kwa kasi.
Aendelee hivi hivi, kwa hivi hivi na ustaarabu wa kuwa anavusha watu, maana wengine ukuta hawajiwezi. Kama mimi hapa ni muoga sana kuvuka barabara.
Huyu kijana ni wa kumwangalia sana, anatoa huduma yani ni ya kujitolea, lakini ni yenye kutukuka.
Kabla yeye kulikuwa na ajali nyingi zinatokea, hususan bodaboda wako wengi wanapita ovyo, alafu hii ni njia panda. Kwa alipofika yeye akawa anawapanga vizuri wa daladala ili magari yaweze kupita, na yeye akisimama katikati ya barabara anaongoza magari vizuri. Kiukweli ametusaidia sana.
Kwa sababu ninafanya hivi kuvusha watu, kusimamisha hivi, familia yangu haina tatizo, ipo sawa tu.
Akiongoza magari pale najisikia furaha. Kwa sababu gani? Hapo kuna vurugu ya magari, watoto nini, wengi wanamfuata, kaka Festo, naomba univushe. Hilo sio jambo baya, ni zuri tu kuwasaidia watoto, wazee.
Mimi kipaji changu mimi ni dereva, gari yote naendesha, lakini kutokana na mambo mazingira leseni nilikuwa sina.
Wanamfahamu kwenye madaladala, kwenye magari mengine. Sasa nitaka ile hali airudie pia nipate msaada. Kwa sababu sina msaada wote kwake. Mimi uwezo sina, na biashara ndogo tu hapo nakaanga chips. Naumia sana sana. Kwa sababu gani? Huyu ndio tegemeo langu mimi. Kiasi kwamba mimi nalia mpaka wazazi wangu wananiambia usilie, ni kumuomba Mungu.
Ukishamvusha mtoto mtu akwambia asante baba, Mungu akubariki, nimepata thawabu kubwa kuliko mtu anakupa hata 10,000 20,000.
Shikamoo.
Baba,
Salama. Ndio narudi ni mkubwa.
nakuombea mwanangu.
Haya, Mwenyezi Mungu aniwekee kazi.
Ile kazi ya kukaa barabarani pale ni hatari sana.
Kweli kweli mama yangu.